Na mambo ya huyu Unajua Brayo?
Madhe mtoto wako. Wewe Brian.
Ah, Brayo, Njoroge!
Ah, Ona Kuja hapa.
Brayo! Brayo!
Hapana.
Brayo!
Hey, anaenda wapi? Eh? Hata ningejua tu ningeenda nikaio Saudi. Na tunakuja hapa kukuwa na maisha.
Ni nini? We.
2 days, 2 days.
Tulia.
Hujashika simu yangu, ulikuwa unajua vizuri sana niko airport.
Na alikuwa anajua unakuja.
Na Lamu nilikwambia.
Ni job, ni job.
Mimi hata sielewi analia nini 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 babe?
Nalia nini wewe unajua vile umenimess.
What's happening?
Ya pesa yote una hivi, unaka hivi juu ya pesa zangu.
Mimi nimeingililia Brayo umenibo,
Na nilijua.
Mary.
umeniudhi sana.
Lamu nilikwambia.
Mary.
Nilikwambia mtu amenyamaza for how many days?
Usinishike Brayo, usinishike.
Mary, I'm sorry.
Ah, niache, usiniongeleshe
I really feel your pain.
Aki bro.
Brayo.
Mary.
Brayo one whole year of us.
Niko na tu message ya huyu mtu. Nataka kwanza kujua kwa nini ameninyamazia for hizo 2 days.
Yes, I know you've missed your kid.
Juu saizi anafai kukua. Nita nikafikia tutakuwa naye hapa akikuja na mtoi tumie.
Mlikuwa mshagree labda aende alete mtoto mkuja.
Si alikuwa ukuje. Hata nilikuwa nimeongea na bro Newton akikuja, at least najua wangemeet wote hapa ndo hata at least pia wanisaidie pia hizi vitu.
Okay.
1 hour later. 2 hours later. 3 hours later.
Leo wana nguvu wana bado yote kazi nafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya jinsi mtamu. By the way, leo sina maneno mengi sana kwa kweli because unajua mengi yame happen na sisi tunazidi kutia bidii zaidi kuhakikisha kuwa mtoto amepatikana. Na sisi kwa uwezo wetu tumetia bidii na kama haitowezekana ni sawa. Na najua kabisa wale mnanilaumu pale, oh sijui sijaweka daktari, daktari hajakuja kumsaidia. No, tafadhali. Lazima tufuate kwa utaratibu jamani. So niko hapa na Magi na mamake Magi. Na by the way, Magi umemtumia message Brayo na hiyo reaction yake imekuwa funny.
Nimetumia Brayo message na for the first time amenipigia simu na lakini unajua nimemwambia madhe haamki kabisa na madhe amekuwa mgonjwa.
Amekupigia.
Brayo alikuwa anajua, so vile nimemwambia haamki naona ni kama imemtishia, amesema anakuja, lakini sasa unajua Brayo ni Brayo tu. So sijui kama atakuja ama ni hizo stori zake tu, lakini nimeona ni kama ameshtuka.
Wa, mimi nimechoka.
Lakini si mumemshampigia huyu sijui ni message.
Amepiga. Nimemtumia message yeye amepiga.
Amesemaje?
Ameshtuka sana anakuja.
Sasa mimi kumuona tu nimepona. Sasa mnacheka nini? Mimi nikiona Brayo nimepona.
Utapona.
Sawa mam, ako kweli nimechoka. Wah, tumesubiri. Wah, so let us believe kuwa tuko tu sawa my dear. Tuko sawa.
Leo kwa atakuja.
Acha tuchukue hopeful juu vile ameongea unajua hajawahi piga,
Tunajaribu tu.
Wacha tusikie.
hajawahi.
Kiwa amesema atakuja, lakini si pengine ni ile uongo yake.
Mam, sasa what we'll do? Sasa what we'll do mam? Aye, tutajificha wapi? Huko nyuma kuna nafasi mam?
Hebu jificheni hapo.
Tutajificha. Akikaribia tunajificha. Hapa nadhani kuna nafasi ya kujificha. So mimi na wewe tutajificha mam. Mam, sasa wewe akikuja mwambie ukweli, usimfiche, si ndio? Mwambie tabia zake zile zilivyo mbaya. Mama, usimuogope, ni mtoto wako na akuwe na tabia nzuri, si ndio? Trafi, tafadhali pia unajificha lakini utakuwa una
Nitajua vile nita
Si umeelewa? Sawa bro. Basi tuweze kusaidiana.
Unajua mu make sure Brayo asiwaone kabisa. Unajua tu Brayo akiwaona hivi hii story imeisha.
Toka mbio.
Kwanza hataki story za Lamu.
Hataki.
Hataki kabisa.
Wa, sawa. So Trafi, unaweza kati kidogo.
Sawa.
Tumsubiri mazi. Aki nimechoka, sijui nitakaa wapi.
Ngoja akuje.
Kalia tu hapo.
Mam, just sit. Hapa niko sawa.
Sasa tutajua akikuja.
Sasa si ndio hivyo sasa, utajaribu kumpigia simu akikaribia. Sawa? Atukata simu bro, nimechoka lakini.
Nikuletea kaki.
Akishida kwa tatu na viti.
Mama, mimi saizi hata siwezi keti.
Ama utakalia pale.
Mama, hata siwezi keti.
Eh?
Labda
Hebu kaa.
Sitaki mali hata ataniona juu najua hata anaweza hata toroka.
tuchungulie kwa nyumba.
Unajua Brayo ni huyo mtu
Anaweza toroka.
Ama muingie jikoni.
ni mjanja vile nimemwona siku hizi.
Jikoni anaweza tuona. Ama tuingie jikoni by the way.
Tafadhali jikoni.
Ama tujifiche huko juu sasa.
Akikaribia for now.
Sitaki tu anione mama, hata siwezi keti lakini asante.
Na hii jikoni yetu.
Wacha basi ni cut, alafu tungoje ngoje.
Sawa sawa bro. Kati tu, alafu tuone vile itakuwa. Tumsubiri subiri. Kwa sababu alikuwa mbali though. Na maana tumekuja bro, lakini ile kupotea potea ndio imetuwestia muda.
Ah, sana.
Tumepotea vipi?
Imetuwestia. Lakini kupotea imetuwestia.
Lakini haki mngesema, si hatungekuwa na
Simu
Sasa tungesema ungeanza kuichukuliaje kusema kweli.
shida. Unajua nilikuwa haki hatungekuwa na
huyu aendangi
Umekat?
shida.
mbali.
Bado.
Mimi nilikuona tu.
Kati bro, ai. Kati bro, kati tafadhali. Hello, unajua sina maneno mengi sana. By the way, amekupigia, nimesikia akikupigia.
Brayo amenipigia tu sahii, alikuwa anaulizia kama tumepeleka madhe hospitali, nikamwambia tujapeleka, ndo tunangojea gari. So nimeambia Brayo akuje tu hapa ndo tutoke sisi wote tukiendanga. So anakuja mbio.
Mam, tafadhali utajificha. Tafadhali mam, utajificha. Lakini pia usiogope mtoto wako. Unajua pia anajua kabisa vitu ambavyo anafanya sio vizuri, si ni kweli? Utajificha. So siende basi angalie kama ama alikuwa amekwambia kwa mbali sana.
Sawa. Hapa kwa center tu.
Okay, pole pole.
So Mary, so unajua Mary, mimi nataka tujue kabisa kama kweli huyu mtoto ako wapi na hizo behavior ambazo analeta tujue vile zina work, ndio?
Eh? Mm. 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 Zinawake.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo. Shika, shika hii, shika hii, shika hii, shika hii.
Ah, maji.
Ni vizuri hata umefika.
Madhe yako.
Madhe yako huku ndani, hebu kuja kwanza ukae hapa chini tuongee. Unajua Brayo, kwanza wewe huja kwangu ukikuja nyumbani naona sasa mpaka sasa hii madhe haamki Brayo.
Sasa nimekaa.
Yaani wewe huogopi laana?
Ako wapi madhe?
Ona tu vile umetulia kwa wapi madhe, si utulie kwanza unyamaze.
Si niambie kwenye yako ni.
Madhe yako, relax.
Tena nimwangalia.
Tulia. Tulia, unaenda wapi? Si uchill.
Kwani si nimekuja kuona madhe ama?
Na si utulie. Tuona madhe. Na umekuja haraka?
Hata nimechukua kapikipiki ka best yangu na nimekuja.
No. Sasa.
Yote nimwangalia, si ndio? Ama
Utulie, ni nini? Madhe anakako.
sasa kwani si umeniambia amke, kwani atajileta hapa? Si lazima niende nimwangalie.
Sasa ndio tunaenda kumwangalia, kuna kitu nataka kukwambia kwanza. Yes ma'am. Yes ma'am. Kaa hapa chini Brayo. Kaa hapa chini Brayo. Ni nini? Tulia.
Kwani si ni yeye huyo? Ama ni nani?
Sasa ndio si utulie, ni yeye.
Si umeniambia ni mgonjwa. Kwani ni mgonjwa na mafika?
Si madhe ni mgonjwa ma'am. Kuja.
Hebu kwanza niachilie.
Si ni Njoroge?
Ati?
Madhe, kwani uko hapo na nimeambiwa wewe ni mgonjwa tena?
Si ni mgonjwa. Si ni mgonjwa.
Mbona umenibeba ujinga?
Nakubeba je ujinga, madhe ni mgonjwa, hebu relax hapa.
Sasa nikusalimia ama niache? Ni wewe.
Madhe ni mgonjwa.
Ni wewe.
Mbona umenidanganya madhe ni madhe
Nasi madhe ni mgonjwa.
Hebu acha kumuuliza.
Kwani wewe ni mgonjwa?
Ni wewe.
nini madhe?
Yaani we lazima uambiwe madhe anataka kukufa ndo ukuje Njoroge.
Ulipotelea wapi? Eh?
Kama singesema anakufa ungekuja.
Ni. Eh?
Ni tabia gani hii sasa?
Unafikiria nini? Sasa.
Madhe ndo huyo Njoroge.
Sasa ulikuwa umeniambia madhe ni mgonjwa amelala hata amki.
Sasa unaanza kuregret juu umekuja kuona mamako. Unajisikiza wewe? Una hata adabu.
Mama uko aje?
Lazima tukwambie anakufa ndo ukuje.
Wacha kuniuliza niko aje. Unaniuliza niko aje namna gani?
Sasa kwa nini umekasirika mama?
Hata nimepona kukuona tu hivi.
Kwa nini usifurahi kuniona?
Umepotelea, siwezi nikafurahi.
Madhe, hebu kwanza kaa chini hapa, pressure isipande.
Ngoja kidogo, sitaki kukaa. Huyu mtoto amenisumbua, umenisumbua wewe.
Madhe nimekusumbua na nini?
Nakupigia simu, ushiki. Unapigia, unaandikiwa message, urudishi.
Uchukui simu hata za madhe.
Sasa ni kwa nini sasa tena mmenidanganya?
Sasa we lazima tukwambie madhe anakufa ndo ukuje.
Tumekudanganya nini? Mimi nilikuwa mgonjwa, hata
Uko na akili wewe?
Sasa si nimekuja ni nini sasa mlikuwa mnatakaje juu nimekuja
BP ilikuwa juu.
We si
Ati
kuniambia?
ungoje, si ndo tumekuita.
sasa wewe nikikupigia simu
Madhe, si unajua mimi ni kazi zimenishika.
Kazi gani?
ushiki.
Kazi gani?
Hebu sikia.
Kazi ama
Hata
Kwa nini si wewe
wanawake?
ni kazi gani?
siongee?
Usifanye niambie madhe ukweli.
Siongei na wewe.
Kazi gani hizo?
Siache kuongea na madhe wewe.
Kazi gani? We!
Ngoja wewe. Sasa nikuulize, hata vile umekuja, ni nyumbani umekuja?
Si ndio si ni nyumbani.
Nakuja umesimama tu kama mti.
Wapi? Umekuja hivi kama kikingi.
Madhe, si nimesikia kuna emergency sasa hata singepata hiyo time ya kuona.
Kwa hivyo ungekuja, juu umesikia, ndio umesikia mimi ni mgonjwa, ndio umekuja, si ndio?
Mpaka asikie hivyo ndio akuje. Imagine.
Ulikuwa unataka usikie nimekufa, ndio ukuje unizike.
Hapana, siwezi taka kusikia umekufa madhe.
Na kwa nini?
Si nimekuja.
Ulikuwa unaishi huko kufanya nini? Hebu kuja kwanza.
Madhe, si nimekuja.
Kuja kwanza uone, uniambie. Hii ni choo. Hii ni choo.
Na ati tuko na mwanaume kwa boma.
Niko na mwanaume. Nasema niko na kijana, nimezaa kijana mwanaume.
Kijana mkubwa mpaka anazalisha wasichana.
Utaje wasichana, wewe hebu acha mdomo madhe.
Hebu niambie, ungekuwa angalau ungenijengea kanyumba. Hebu angalia, angalia.
Madhe nitakujengea.
Utanijengea lini? Hiyo miaka yote angalia.
Madhe bwana achana na huyu, hizo haezi sikia. Hebu tumuulize ile story
Sasa ni nini?
Nitamjengea.
nilikushow.
Story gani?
Na ya mtoi.
Sasa
Tajira atiriri.
wewe unakuwa na mdomo.
Mdomo aje?
Acha, tajira atiriri.
We.
Mwana wene ri, huyo
Magi wewe unakuwa na
Wewe
ucio mwana
mdomo sana.
unatuwekelea tuko na mtoi tukikujiwa hapa na polisi.
wene ri. Uraiga ri, ni nani mtoto
Mtoto
Tukikujiwa
wa nani?
mgani?
hapa na polisi.
Huyo mtoto ninaona mama mwingine alikuwa hapa anasema sijui mtoto ati alikuwa bibi yako.
Wewe ni nini Magi, hizo ni story gani ulikuja kuleta?
Lazima ningeambia madhe wewe unatuweka at risk ati tuko na mtoi, tuko na huyu mtoi ako wapi?
Huyo alikuwa bibi yako? Eh?
Unasema mtoto uliachia, ulimwachia lini?
Wewe unaenda kuzalishana huko, unaleta hapa mtoto unamkujia, alafu unaanza kusema
Eh? We.
Sasa hizi stories zilikuwa zifike huku Magi, kwani pia umekuwa fala hivyo?
tuko na mtoto. Mbona nisiambie madhe na unasema mtoto wako hapa?
Na kwa nini? Eh.
Tukikujiwa saa hii.
Sasa tuko kwa ni mbaya.
Wewe unajua huyu ni mtoto tunaongelea.
Hata we saa hii unaona
Si ni wangu?
Kiumbe kiko hai
Eh,
ikiwa ni wako
ni wangu, we
si ni wangu.
ako wapi? Ako wapi?
nyamaza.
Ni wangu madhe.
Hata ikiwa ni wako ako wapi?
Si ni mimi najua kwenye yako.
Na sasa oh, watu wanakuja kuitisha mtoto
Aya basi tuko
Nani
hapa, wanakuja
peke yetu.
wanakuja kuitisha?
kufanya
Sawa Brayo, tuko peke yetu saa hii. Wewe tuambie mtoto wako wapi? Juu umetuweka kwa ngori sisi wote,
mtoto ako wapi?
Ngori gani?
hebu tuambie.
Si mtoto ni wangu, hiyo iwahusu.
Wewe utuambie penye mtoto wako.
Ati hatuhusu.
Hiyo ikuhusu.
Hata
Mtoto wa wenyewe
Na ni nini?
tukinyenyekea bado usikii.
ako wapi?
Mtoto wenyewe ako wapi Brayo?
Ako wapi? Simu huchukui, message hurudishi.
Mtoto wako wapi Brayo?
Eh? Kwa hivyo
Mtoto wako wapi?
Mtoto ni wangu. Kwani hakuna kitu ingine yani? Mam, ni nini imefanya mniita?
Mbona wewe hutaki stori za huyu mtoto wewe Brayo?
hata hujui ni nini. Eh? Huoni kitu chenye kimekufanya
Mtoto wako wapi?
Si ni venye mmeniambia wewe uko mgonjwa mama,
uniite.
Mtoto wako
Na wewe hukuona
alafu unakuja na
wapi?
nikiwa
Si juu
bata uko mgonjwa.
mgonjwa.
lazima tukwambie hivyo ndo ukuje.
Eh.
Wewe huwezi kuja tusipokuambia vitu kaa hizo.
Ungeambiwa hivyo, ungekuja.
Sasa basi nimekuja, mmeniitia nini?
Si wewe tuambie penye mtoto wako tujue vile
Eh?
Ni mtoto mmeniita juu ya mtoto
tuta handle hii
Si
ama?
situation.
ndio?
Si ndio?
Si hata unasema huyo mtoto ni wako.
Wewe unaona hadi Mary ameinvolve watu wa media alafu unaanza hapa kusema nini?
Eh. Imagine.
Ah, siwasikia.
Sasa wasinistue.
Mtu asitushtue.
Sasa mimi nionekane huko. Nitasema mtoto wa wenyewe ameenda wapi?
Mimi nitajua kenye nitafanya.
Sasa wewe nimekulelea vizuri, umekuwa kijana mkubwa.
Utajua kenye unafanya na hata hauko hapa. Utajua kenye utafanya na hata hauko hapa wewe.
Siko hapa aje.
Wewe usikwange hapa, lazima tukwambie madhe anakufa ndo utokelezee.
Eh? Ndio ukuje.
Lakini story ya mtoto haiwahusu, si hiyo ni story yao.
Haituhusu aje na umesema ako hapa?
Ituhusu kwa nini?
Unajisikiza wewe?
Ndio unawaambia mtoto wako hapa.
Ati alafu anasema haituhusu.
Umemleta hapa mara moja tu.
Hata anafaa makofi huyu sijui.
Ituhusu namna gani? Eh? Ngoja kwanza, acha nitoke narudi.
Msichana umezaliwa hapa juzi unakuja
Ngoja
Ati
kuleta.
kidogo tu wewe.
nimezaliwa juzi. Wewe mwenye umezaliwa kitambo na hata na unakalia hiyo stool umeleta nini?
Madhe usiniwekee chai.
Kaa huku kwa simiti.
Huyu hata anafaa nimchape.
Simniwekee madhe hapana.
Hapana, labda lazima nikuchape wewe, lazima
Ni nini madhe? Kwa nini?
Huyu hata anafaa chapwe.
nikuchape. Eh.
Madhe sikuwa hivyo mam. Tunaweza ongea mam. Si
Hakuna kuongea.
Tunaongea nini?
unanipenda mam, si unanipenda?
Nakupenda lakini mbona unanibemba hivyo?
Hakuna, tukupendi.
Ni nini shida yako wewe?
Hebu achana na kiboko.
Wewe usinikasirishe. Kwanza ulisema
Achana na
Mama ni mama.
ni mimi niko na mtoto.
unasema ati ni huyu ako na mtoto. Magi ako na mtoto ametoa wapi?
Mimi ndo unanichafulia chafulia jina huku naitwa
Mam
Hebu
itwa ni arasiwe tu.
itaisha, hii mambo itaisha, itaisha tu.
wacha hata watu wa media sasa saa hii wako hapa.
Hawako huku.
Hawako?
Wewe uko sure?
Hebu wapigie simu.
Kwani mnaambiana nini na hao watu?
Hawako?
We tulia.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwani mnataka aje na maisha yangu?
Hakuna mwenye anataka maisha yako.
Mam pia wewe.
Maisha ni yako vile umejiweka.
Je, hiyo story sisi tumeita polisi Brayo.
Mtu akitoka kwao. Hebu angalia.
Polisi juu ya nini? Juu ya mtoto
Magi angalia.
Sijui tuambie ndo utuambie pe mtoto wako.
wangu. Kwani una chizi wewe? Unaniita polisi juu ya mtoto wangu?
Endelea kuniambia hapa na chizi.
Si ndio? Si ndio?
Mtoto wangu mnaniitia polisi juu ya mtoto wangu?
Hebu kaa hapa. Si ndio? Utafanya nini?
Ai madhe, hiyo haiwezekani.
Kisha huyu bado achekecheke.
Si mtoto ni wangu, kwa nini inawahusu?
Utafanya hata ikiwa ni wako. Sasa watu washinde wakikuja hapa. Mama Brayo, Mama Brayo.
Si wakuja kwangu.
Huyo mwana arehirwo guku ena Magi.
Ai, mimi na hiyo ni stui.
Tena
Ko mwana wene.
Hiyo ni stui juu ni wangu.
nimechoka na mambo ya huyu kijana.
Kwani mtoto ni msini.
Mwana wene ku. Ii?
Nimechoka na mambo ya huyu kijana.
Madhe mtoto wako.
Unajua Brayo?
Na kuuliza mwana.
Ah, Brayo, Njoroge!
Ole
Brayo.
Brayo! Brayo!
Brayo kuja hapa.
hapana, hapana.
Brayo, Brayo.
Brayo!
Hey, anaenda wapi? Eh?
Na nilijua mambo ya huyu kijana.
Tunaona anahepa.
Yaani bado yeye mwenyewe.
Hebu nishikie hii lamu.
Niliwaambia huyu mtu ni mjinga. Unaenda wapi wewe?
Yaani anahepa tu anaenda wapi?
Brayo!
Kuja hapa.
Brayo, unaenda wapi Brayo?
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Sikuja hapo niambia kula mtoto wangu wako. Si niliwaambia huyu mtu ni mjinga.
Brayo, simama. Brayo.
Sasa anaenda wapi?
Ukituona tuko unatoroka unaenda wapi?
Anaenda wapi? Brayo, kuja hapa.
Hai.
Nilikwambia mtu kuna kitu anaficha.
Eh.
Kuna kitu mjinga anaficha.
Hata at this point kuna kitu imehappenia huyo mtoi, wacha tu nisiwadanganye.
Kuna kitu anaficha.
We?
Magi, there's something going on.
Yaani sisi
Na lazima nakwambia hii kitu tutaipeleka mbali. Mimi siachili. Kuna kitu Brian anaficha. Kwa nini ametoroka?
imagine.
Sivyo ndo alitoroka vile nilimpata na ule dem.
Imagine.
Kuna kitu huyu kijana anaficha na atanijua.
Wa? Yaani tumejaribu kujificha ndio kila kitu kiwe sawa, kumbe ndio hivyo ametoroka jamani. Mam.
Mtoto wangu.
Mbona ametoroka hivyo?
Sasa kukiniuliza ametoroka, mimi niseme nini?
Hmm?
Mama, mbona anatoroka?
Eh?
Kuna kitu anaficha.
Madhe! Uko sawa mama?
There is something Brian anaficha.
Si unaona mama ile shida tuko nayo?
Kuna kitu anaficha.
Shida ni kubwa hapa.
Na si kidogo.
Sasa wewe kusema hali ya mtoto. Sasa hata wewe umejionea.
Wa?
Unaona hata kwa nyumba, hata nyumbani ya kai.
Unaona?
Ni kweli mama.
Wa?
Hiyo ndio situation.
Anatoroka.
Hapa nimejua by the way nyinyi.
Kuongea na yeye anatoroka.
Nyinyi hamna shida.
Sisi hata sisi si adui yako.
Brian, hata
We are not.
Anyway, so fanya hivi, hebu kati nione vile itakuwa jamani.
nyinyi hamjui ni nini inaendelea.
Mimi
Bro, kuna kitu anaficha la maana na kwa hii story haitaisha hivi.
hata tu nitajua sasa nitadili naye vipi. Unajua ameanza kuwa na kichwa ngumu.
Kaya kisa sasa Lamo mtoto wangu ako wapi?
Oh, usijali. Kati hiyo kamera bro.